Ni katika kongamano la magavana saba wanawake katika kaunti ya Homa Bay. Kongamano hili na lililoongozwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga wanatazamia kujadili jinsi ya kuweka mikakati ya kuongeza idadi ya wanawake magavana kutoka 7 hadi 16. Gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru akisema wanapania kuungana pamoja kama magavana wanawake na kuwasaidia wanawake wengine walio na azma ya kuwa magavana siku za usoni.
This G7 is the Women Governors Caucus.
And we realized that if we just keep talking about increasing the number of women governors, we will not get there unless we come up with a clear and concise strategy. And the strategy number one was to support women governors who are already elected, so that people can know where we are going from G7 to G16.
Magavana hawa pia wamekubaliana kuweka mikakati ya kuhakikisha wanaangazia masuala ya wanawake katika kaunti zao, hasa afya ya uzazi, kukabiliana na dhuluma za kijinsia, kilimo na jinsi watapata nyongeza ya mgao wa fedha.
Sasa our 7 women governors will make sure that our sexual reproductive health care is well covered. Tunataka masuala ya wakulima hasa female and women farmers pia yashughulikiwe katika ile strategy. So our 7 women governors through the G7 caucus can lobby for the formula to have the money that will go into water.
Na ili kuhakikisha idadi ya wanawake waliochaguliwa wameongezeka, wamekubaliana kuweka mikakati ya kuongeza idadi ya wanawake madiwani. Wito pia ukitolewa kwa magavana kushirikiana na viongozi wa chama ili kuongeza idadi ya wanawake magavana.
So, our parties have also been very strong to nominate women, and we have to work with all our party leaders to ensure if we are going to go far, if we are going to go far as women, we have to work with our parties so that we can increase the number of women.
Before we can move from G7 to G16, we need to do a lot more work from the bottom tukienda juu.
Oh, see.
And you have done great stuff. And Mama wakazi hapa Susan, the things she's done for Nakuru, asante sana for turning things around.
Kongamano hili litaendelea siku ya Jumanne.